Ndugu mtazamaji wa Truth Media, na hapa ni magofu ya Kaole na tuna makaburi ya wapendanao. Ni moja ya makaburi ya kihistoria ambayo yanaelezea watu wawili ambao walipata ajali katikati ya bahari na wakajaribu kusaidiana ili kama watapona au kupata msaada wapate pamoja. Walisaidianaje? Walifungana pamoja. Kwa hiyo leo hii ni moja ya maeneo ya kiimani ambapo watu wanakuja kufanya wishes, kumwomba Mwenyezi Mungu pia asaidie kupata wenza ambao wataweza kuishi pamoja katika nyakati zote, lakini pia wengine ambao wapo kwenye mahusiano wana changamoto mbalimbali, basi imekuwa ni sehemu ambayo ina ujumbe ambao unawajenga sana kwa wao kumwomba Mwenyezi Mungu pia ajalie amani ya ndoa yao, upendo utawale ndani ya familia yao. Kwa hiyo karibu sana, na hapa ni Truth Media, karibu sana. Chumvi kwenye maji ya baraka. Kwa nini hawatumii sukari?
Na maji wanatumia chumvi ya mawe.
Ndio maana kafuatie chumvi ile, wanatumia chumvi. Kafuatia kwenye Biblia utakuta kuna mistari inayoeleza matumizi ya chumvi kuondoa vifo na laana. Ndio maana chumvi inaweza kutumika kubatilisha uchawi wote. Ile chumvi unaweza kuiona. Kwa nyumbani usikose chumvi ya mawe. Inabatilisha uchawi, aina yote ya uchawi. Haufanyi kazi kwenye chumvi. Ikiwa chumvi kama nyumba ina mchawi ukizungusha hivi, sio hafanyi kazi.
Ya chumvi ya mawe.
Chumvi ya ndio maana zamani kwa mkubwa wa jiko ukienda kununua chumvi usiku,
Wanaruka yeye tu kwa jiko yeye.
Chumvi na nguvu, yani uchawi wote hafanyi kazi kwenye chumvi.
Kwa hiyo yanafikiaga hapo.
Kwa sasa ina muda mrefu huwezi kuta chumvi. Sababu inavyoonekana kina hiki
Pale yalipo pale. Utanisukuma sasa.
Mwisho unaonyesha na chupa zenyewe.
Kimesogea. Dondoke sasa.
Nasema hii
Mimi nilikuwa nimesemaje? Kama jamaa inaruhusiwa mimi nidumbukia hapo nitoke tu hapo ili.
Ah, kwa hiyo maana yanaenda yanarudi, yanaenda yanarudi.
Yanaenda wapi? Yanaenda huko.
Yaani kuna kama kuna mkondo wa bahari umepita. Lakini asili ya baridi haya, kwa nini ya chumvi?
Hayana chumvi.
Kwa miaka hiyo huwezi kupata chumvi.
Wewe, maji ya chumvi,
Maji ya chumvi ni chumvi tu. Yaani huo ni uwezo wa Mungu.
Hapa kuna kamkondo fulani, lakini sio kale kama maji ya bahari.
Mlikuwa mnakisia hapa tu yani.
Ngoja nije mdogo wangu.
Hii ilianza kama maua. Hizi ndio mbegu za mikoko. Inakuwa mwisho wa siku inatoka kijiti kinaning'inia, inakuwa kinaning'inia hivi. Ambacho kama kile pamoja kile. Kinaning'inia, kinakuwa kimenyoka vizuri tu hiki hapa. Hiki hapa. Kinaning'inia vizuri tu. Kinapokuja kukomaa zaidi kwa chini kwa kimechongoka zaidi kinakuwa kina hali ya unjano fulani. Kitadondoka moja moja, kitadondoka. Kikidondoka kimesoma wima, kinaanza kuchepua kama hivi. Na mwisho wa siku unakuwa huo mti mkubwa. Ndio hiyo unavyoweza kuota na kusambaa. Kama eneo inatumika, haiwezi kuota.
Unaweza ukakichukua ukaenda ukaotesha sehemu.
Haiwezi kuota. Kinakomaa chenyewe na labda ukikuta kimeanguka chini hapa.
Ndio kinaanguka.
Kimeanguka chenyewe chini hakijaweza kudondoka katika namna ya kuota, unaweza ukachukua ukipandikiza kikaota kama hakijakauka. Ila maeneo mengine hakiwezi kuota. Na mbegu nzuri ya mkoko inatumika paka hiki, umeona kiona kama hiki. Hiki. Kisha fika hatua hiyo unaweza ukakingofoa katika sehemu ambayo hamna mikoko apanda, ndio unaweza kuota na uhakika huu utaota.
Nyumbani.
Nyumbani, maeneo yenye ya pwani. Sababu kuna maeneo mengine yapo kwenye hatari tayari, watu washakata miti kwa sababu ya kutojua au kwa sababu ya uhitaji wa kuni na wana mbadala. Wakata sana, mwisho wa siku maeneo yale inabidi yalindwe. Kwa sababu leo inaweza kuwa usione athari, ila ikitokea kimbunga unaweza kujua nguvu ya miti ya mikoko ikoje. Imeshika. Kwa mfano kama ule pale mtoto wa miaka 5 anaweza asiung'oe ule. Huu hapo peke yake. Mtoto wa miaka 5 anaweza asiung'oe.
Hata mzee machapati hawezi.
Islamu iliambatana na ujio wa watu wenye karama au wasifu fulani ambao tunaitwa masharifu na masharifa. Ila historically majina ya sharifa na sharifu ilikuwa ni vyeo vya watu ambao walikuwa ni vitukuu wa Mtume. Kwa hakika waitwa masharifa na kiume wakiitwa masharifu. Ila kwa pwani walifika na leo wapo, lakini sio wote wanaoitwa sharifa na sharifu, ina maana na leo ni majina pia ya kawaida. Lakini wakati sharifa huyo anafariki alifariki na miaka 14 kwenye karne ya 13, na baada ya kifo chake vichanga vitatu vifariki. Na ndio maana kuna makaburi mengine matatu pembeni ya kaburi lake, moja ile hapo na mawili yale pale.
Wajukuu?
Hapana, sio watoto wake, kwa sababu umri aliokuwa nao 14.
Yeye mwenyewe alikuwa miaka 14.
Hiyo ni watoto kutoka kwenye familia nyingine tatu tofauti. Watu waamini labda ni malaika ambao humsaidia kuyafanya ambayo kuyafanya. Lakini leo wengine wanahitaji pia ni moja maeneo ambayo baba wa taifa pia alifika akiongozwa na Sheikh Ramia wakati wa harakati za kupigania uhuru. Kwa wanasema labda jambo hilo pekee pia uhuru wa Tanganyika upatikana bila kumwaga damu.
Au ilikuwa namna pia kutuunganisha watu wote.
Nilikuwa sipo samahani mwalimu.
Hivi kuna huyo Sharifu, kuna Sharifu ambaye ana exist sasa hivi zaidi ya jina.
Yupo, wapo.
Sio kwa kuta Sharifu majina.
Yupo mwingine Mtwara. Ukimpita na basi.
Kuna ule mtoto ambaye kwa zamani yupo, sasa hivi ni mtu mzima hata hapa anakuja pia.
Nani Sharifu?
Lakini pia uthamani eneo hili unaweza ukaonekana una nguvu kutokana na watu mbalimbali kutembea kwa ajili ya masuala ya kiimani. Na ni sehemu ambayo watu waamini inaweza kupata majibu ya haraka kuliko maeneo yote kwa sababu ya hali ya usharifu ambao unaishi katika mji huu. Lakini pia na kijiji unaoishi, kijiji cha Kaole, huwa kuna maulidi kila mwaka. Inaanza mwezi wa 9, lakini mwezi wa 10 huwa ndo wanaiadhimisha. Huwa kuna ziara inafanyika, wanakijiji huja kudhuru ndani ya eneo hili na kufanya wishes au dua mbalimbali na kuombea pia na wao kuombea kwao pia. Eneo ambayo inaishi, ndio maana ndani ya eneo hili kuna hizi hudi. Na wakati mwingine ukaja ukazikosa au ukakuta fedha au ukakuta marashi tu amewekwa chupa na kadhalika. Maana watu huwa wanatoa kama sadaka. Lakini hizi hudi mara nyingi mtu apotumia ukakuta akatumia hudi moja kwenye pakiti yote, kitachukua taarifa ofisini. Mwingine akihitaji kufanya dua yake kafika naye labda kubeba hichi kitendea kazi atapewa, atakuja kuwasha, au kaja na ubani atakuja kuwasha, anza kaja ubani pakimbia akatumia paki moja, nyingine kabakia kapeleka ofisini. Sadaka inaweza kama nyingi kazi yake inakuwa ni kununulia hivyo vitendea kazi, chetezo na kadhalika. Unauza chetezo ya zamani kesho ukakuta chetezo mpya. Sio kwamba ofisini nyingine nanunua, muda mwingine tukajitolea kama sehemu ya sadaka yake. Kadhalika. Mara nyingi ni eneo linalonukia marashi. Hata sasa hivi kinusa ndani marashi tu kadhalika. Kwa ni hao jamani.
Naomba niwashe.
Kama kwa
Historia ya huyu binti ilikuwa ikoje?
Ni miongoni mwa hao masharifu, maana masharifu waliweza kufika ukanda wa pwani wakati Uislamu unafika ndani. Baki ndawachia mnawasha sababu kuna upepo, naomba mtapambana nacho kwenye kuwasha.
Unaingia si unaingia ndani mule eti.
Kwa zamani ilikuwa ina maana sharifa na au sharifu ilikuwa ni vitukuu wa Mtume. Ila kwa baadaye kalama hii kani sio kila mtu anapewa au sio moyo kitukuu, ilikuwa inatokea kwa watu wachache. Japokuwa pia watu kwenye familia mbalimbali wamekuwa na hulu kwa kupenda majina yale yenye sifa ya kihistoria nzuri kuwapa watoto wao.
Kwa hiyo walioko mtaani walio wengi machupuli.
Yaani ni mjina tu imetumika majina ya sifa wa kusini, kwa sababu upo kusini mwa mji wa Bagamoyo. Na ni msikiti wa kwanza kwa Tanzania bara, ila ni msikiti wa tatu kutokana na taarifa za kihistoria. Wa kwanza ukiwa Zanzibar, pili uko Kilwa, na huu ni msikiti ambao unatumika mpaka sasa kama moja ya maeneo muhimu sana ni kuashiria Uislamu katika Bagamoyo kama sehemu ya kwanza kwa Tanzania bara, kama ulivyo Ukristo kwa Bagamoyo pia kwa Tanzania bara. Unatumika kwa sababu ya upekee wake, lakini pia unatumika pia kwenye matumizi ya watu utalii, kwa sababu tunapokea wageni tofauti tofauti na wa imani tofauti tofauti. Tunachoheshimu ni kimoja zaidi kwa watu wote, mradi kuwapa nafasi pia nao kuona ndani, kuvua viatu kabla ya kuingia ndani.
Na kusema bismillah.
Ila kwenye Uislamu unapoingia msikitini unaanza mguu wa kulia, na unapotoka unaanza mguu wa kushoto. Huo ndio utaratibu wa kuingia. Na namna ndio taratibu ambao umewekwa.
Misikiti yote miaka yote.
Lakini pia tukumbuke msikiti mara nyingi huwa unagawanywa kwa sehemu kuu mbili, sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Unajuaje sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake? Mara nyingi kibla ndio ishara kwamba huu ni upande wa wanaume, na ume, kwa sababu anaongoza ibada na ipo hivyo.
Kibla inakuwa upande wa wanaume.
Kwa juu pia walizika na mawe aina ya matumbawe pamoja na miti ya mikoko, ndio maana unaona hii yote ni paa za juu, hii sehemu ya paa. Hapakuwepo na umeme au kipazia sauti, wakajenga ngazi kama mfanano huo ambazo zinaweza kuwaruhusu wao kupanda.
Kwa hiyo mwazini alikuwa anapanda pale juu
Mahadhini au imam alikuwa anapanda hapo juu na kuweza kuadhini ili sauti ya adhana kwenda mbali.
iweze kwenda mbali.
Kwa hiyo upekee huu ni katika namna ya kuonyesha kwamba teknolojia imekuwa pakubwa pia. Na hii ndio maana
Hata Yesu alikuwa anahubiri kwenye kilima, mahubiri ya mlimani ili kupaza sauti.
na ndio hiyo Na hii ndio maana kwamba eneo la kihistoria linakuwa na maana sana, kama inatufundisha zamani palikuwaje na sasa tumeishije, na ndio maana unapoona ngazi kama hizi zinaweza kwa hiyo tumetoka mbali na sasa tumepiga hatua ya ugunduzi. Kuna vifaa vya sauti vingi, minaret na kuwepo na mic zinasaidia kusambaza sauti na kadhalika. Kiuhifadhi, watu wengi wanapenda kupanda, wakati mwingine huwa wanapanda kwa sababu ya kutoelewa, lakini hairuhusiwi kwa sababu ya sio kwa sababu ni utaratibu wa kiimani, hapana, kutunza ni maeneo ya kale, watu wanatamani wakute yasifanyike karabati wote, yabakiwe hivi hivi, Yaani akija mwaka huu mwaka kesho akute kitu kinacho watu ni wapenzi wa vitu vya kihistoria. Ingawa tunatofautiana kuvipenda, lakini kuna watu wanavipenda kiasi kwamba akija eneo anatamani kesho, kutoka mtu kila mwaka kila mwezi anatiba kuja kila baada ya miezi miwili. Ukashangaa kwa nini? Lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya vitu vya kihistoria. Pembeni kuna kisima. Sogea karibu. Ukitaka ujue siri ukija kwenye teknolojia ya mawe matumbawe kwamba ilikuwa ni teknolojia nzuri na iliyoendelea. Angalia namna walivyoweza kuchonga haya mawe. Imechonga vizuri zaidi. Ni mawe ukienda kanisa Katoliki Bagamoyo imejengwa na mawe ile matumbawe, lakini imechonga katika mfumo wa kitofali. Kwa hiyo ni ujuzi mkubwa ambao waliweza kuonyesha kujenga vitu pia. Hii kwa ni sehemu ya kuhifadhia maji. Kupunguza msongamano kila mtu achote ilikuwa tumalize. Imekuwa ni sehemu ambayo inawakumbusha watu kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu kumpata aliye sahihi au kuvumiliana na mwenzako wakati mwingine ni changamoto. Kwa hiyo inahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu pia, kwa wanakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu pia ajalie mahusiano yao, kama kuna changamoto iondoke, kama kuna shida yote basi iondoke.
Wengine baki
Lakini pia wale ambao hawajapata mahusiano labda nao huwa wanafanya wishes pia. Kumwomba Mwenyezi Mungu pia ajaye kupata watu ambao ni sahihi.
Wanafanyaje? Hebu niambie mimi.
Unaweza ukashika, lakini pia ukaishi na ujumbe ukaenda nao unapofanya dua yako nyumbani, unapoombea unakuwa unarudia mara kwa mara. Ila wengine watu weka mawe.
Kuna maandishi madogo dogo pale na pale, iliandikwa nini?
Hapa.
Hapo na pale.
Hizi ni alama tu, kwa kuna sahani zinawekwa.
Sahani.
Kuna sahani kwa kwa. Kwa hiyo mawe wanaweka katikati mawe. Inawezekana wamekuja wawili wapenda nao. Kwa kwenye kundi labda akawa mtu na mpenzi wake au mtu na mume wake, wajua juu lao kaomba kufanya wishes za pamoja kuombea mahusiano yao.
Ndio wanaweka mawe.
Wakifa watu wote kwa pamoja.
Lakini wanaweka upande huu ambao wamezikwa mwanamke na wa kiume ambao wanafanya wishes kupata wake.
Haya, wekeni mawe.
Na wanaweka upande huu wa kike.
Mtu sahihi bwana.
Wa kike wanaweka kule. Haya, wekeni
Mawe tunatoa wapi sasa mawe?
Unaweka katikati, kama unayo unaweka katikati.
Haya, wekeni mawe.
Hata kwa niaba.
Ukiwa una unaweka.
Kwa mwanamke anaweka huku, mwanaume anaweka huku.
Twende kwingine, wanaotaka wapenzi watakuja kuweka wenyewe.